Hapa jirani tu. Ndugu mwenyekiti, pamoja na mfadhili wetu, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza Umoja wa Kina Mama wa Mkoa wa Mbeya kupitia kamati yenu ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti mama yangu Mama Askofu Mama Kibona na katibu wake, kwa namna ambavyo mmeonyesha mnajali, mnatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, nimpongeze kaka yangu ambaye ameamua kutoa mali zake kwenda kusaidia vijana wetu, dada zetu, kaka zetu kuhakikisha kwamba wanapata elimu. Ndugu yangu, hongera sana sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mimi ninaamini.
Wanafunzi 30 waliokuwa wanasomeshwa na anayemsomesha mtoto wa marehemu Masogange Ndele Mwaselela ambaye ni mmiliki wa Patrick Mission High School wote wamepata Division 1 na hatimaye Ndele mwenyewe amewakabidhi wahitimu hao kwa umoja wa wanawake wa CCM mkoa wa Mbeya. Akizungumza kwa niaba ya wenzie, Rebecca Mwaibingila ambaye ameshika nafasi ya 7 kitaifa kwa kupata Division 1 ya 6 amemshukuru Ndele Mwaselela kwa kujitoa kwake kuwasomesha bure.
Naitwa Rebecca Boniface Mwaibingila, ni mwanafunzi niliyehitimu katika shule ya Patrick Mission High School iliyopo Dar es Salaam. Namshukuru Mungu nimefanya vizuri kwa kupata Division 1 ya pointi 6, lakini pia nimekuwa mwanafunzi wa 7 kitaifa. Kwa kweli namshukuru Mungu, lakini pia nashukuru juhudi za walimu wangu kwa sababu hawakuniacha nyuma. Pale nilipohitaji msaada wao walinisaidia. Vile vile namshauri na namshukuru ndugu Ndele Mwaselela ambaye alinifaidisha na kuninufaisha mimi pia niweze kupata hii nafasi ya kusoma. Zaidi namuomba zaidi kuwasaidia wengine, wengine waweze kuwa kama mimi na zaidi yangu mimi. Lakini pia Mungu amjazie pale alipotoa.
Ndele Mwaselela amesema mpaka sasa anasomesha wanafunzi 64 ambao wako katika shule zake akiwemo mtoto wa marehemu Agnes Masogange, na ameahidi kufanya hivyo kadri atakavyojaliwa. Msikilize hapa.
Naitwa Ndele Mwaselela, ni mkurugenzi wa Patrick Mission iliyopo Dar es Salaam. Leo tulikuwa tunafanya tukio la kuwakabidhi watoto ambao tumewasomesha kuanzia 2018 mpaka 2020. Watoto hao walitoka kwenye kundi la UWT, mmoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Nashukuru Mungu, watoto wote wamefanya vizuri, wamepata daraja la kwanza na wanne tu wamepata daraja la pili. Na kati ya hao watoto, mtoto mmoja ameingia kwenye kategori ya 10 bora Tanzania nzima. Amekuwa ni mtoto wa 7 katika watoto wa kike bora walio kwenye masomo ya lugha na sanaa. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni kumtukuza Mungu, na leo sadaka yangu ni kumshukuru Mungu sana kwa hawa watoto, na nawatakia kila laheri. Na hii ndio Tanzania ya Magufuli ambayo kila siku tumekuwa tukihubiri kwamba lazima tutangulize uzalendo na uadilifu mbele. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu juu yangu na juu ya watoto hawa ambayo leo tunawakabidhi mama wa UWT wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Niahidi kwamba tutaendelea kuwasaidia na hatutaacha kuwasaidia katika maisha yao yote mpaka wahitimu katika maisha yao ya shule. Asanteni sana. Mimi nasema karibuni wote Patrick Mission.